Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana tiba za asili, wengi wenu nadhani mnakifahamu hichi, nakijua hichi. Naam, nilistaajabu sana, kuna mtu kanifuata ananiambia kibuyu hakijui. Subhanallah. Marafiki zangu bwana, na mambo mengi sana. Hichi ni kibuyu, na kibuyu hichi kipo cha aina sampuli nyingi sana. Kuna vingine ni virefu zaidi, vingine vidogodogo, lakini kuna vingine huwa vina asili ya kuwa na shingo nzuri zaidi, vingine shingo yake inakuwa ni ndefu zaidi. Kuna siku nilitoa somo kutokana na tiba za hichi kibuyu katika kutibu maradhi au vidonda vya mapele au madonda ndugu. Nilielezea sana hili somo, na hili somo alhamdulillah, kuna mwalimu wangu mwalimu Nitu, mashallah, popote ulipo maeneo ya huko Mburahati, alifahamu sana hili somo. Na katika jambo hili ni kwamba kibuyu kina faida kubwa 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 sana. Sasa narudia, yule aliyosema kibuyu hakijui, basi kipo sampuli design hii, au vingine huwa vina shingo nene, lakini vingine vinakuwa vina shingo nyepesi nyembamba, lakini vingine huwa katika tofauti tofauti. Haya kwa asili tunaita mamung'unya, sawa eh? Ni chakula hichi, ila kikaa kwa muda mrefu akikauka inakuwa katika design hii, sawa eh? Sasa kwa mtu yeyote mwenye kusumbuana na matatizo ya kidonda, kidonda ambacho kilichokuwa sugu kisichopona, sawa eh? Au anadonda ndugu au ana mapele yasiyoisha, hii ni dawa nzuri sana mnaiona hapa, ni dawa moja nzuri sana ya asilia. Cha kufanya, tafuta hichi kibuyu cha asili design kama hii, kiwe kinafanya kama hivi, nakisikia vizuri hapo eh? Chenye kutika, yenye chenye kulia, ukipiga hivi kinalialia kama nyanga hivi. Ukiona design hii, maana yake kimekauka, kimekauka vizuri, kimekomaa vizuri. Utapokipata hichi kibuyu design hii, cha kufanya jambo la kwanza, tafuta kuni zako nzuri kabisa, then baada ya hapo koka kuni zako vizuri, kichome kiungue vizuri hichi kibuyu, kichome kiungue vizuri kabisa. Then baada ya kuchoma na kuungua, cha kufanya cha pili, utakiacha mpaka kiishe kabisa, kiwe majivu. Then chota haya majivu. Baada ya kuosha majivu, ihifadhi vizuri, ndiyo dawa yenyewe. Cha kufanya, huyu mwenye mgonjwa mapele, madonda yasiyoisha, chochote kile, basi cha kufanya mfanyie usafi vizuri kabisa. Then baada ya hapo utakuwa unatumia hii dawa katika hali ile ambayo ya kumpakaza katika hicho kidonda chake. Utatumia kutwa mara mbili, asubuhi na usiku. Unamtengeneza vizuri, unamsafisha vizuri, unampakaza dawa vizuri. Then baada ya kumpakaza hiyo dawa, ndipo utakuja katika mfumo wa kumfunga vizuri madonda kikubwa kama cha wastani, basi mweke vizuri, then mfanyie usafi, zingatia usafi. Tumia hivyo kwa siku 10 mfululizo, siku 10 mfululizo. Kama ushapata nafuu, endelea mpaka pale itapokuja kuwa mwenye kupona. Kwa hii ni dawa ambayo inatokana na hichi kibuyu, ni faida yake ndio hiyo. Tumieni hii dawa ndugu zangu, ni dawa nzuri sana ya hichi kibuyu. Mwisho ni kuombe, kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe. Asante.